Yeah, hapo ni Ambrose Gold Jedo na leo nipo ndani ya Media na shukuru Mungu nimepata chance ya kukutana na brother mbele ya kamera. Yes, kama jinsi ninavyofikiria hapa ni mchezaji lakini sijui kama anatokea wapi. Namkaribisha ajitambulishe kwa majina, anatokea wapi na anaitwa nani?
Oh, kwa majina naitwa Asho, naitwa Lavi, kwa maarufu naitwa Tupac, ndio jina nalo.
Okay.
Na tuko hapa Pennsylvania, tunakuja wakilisha kama wanamemba wa Eagle Sport. Ukiona hapa ndio nimevaa jezi na tunaye tunapata tunapashoti kiwashi na tunatokea all the way Massachusetts, Springfield, hapo ndio tumetokea, masaa kama 5 hivi ndio tumefika na tuna game leo, so ndio tunapenda tukiwashe si kama na leo
Okay. Okay, nashukuru sana na pia na mbele ya kamera ni Ambrose na Tupac ametokea wapi?
Massachusetts.
Okay. Kazi simesikia jinsi amesema na leo wanamtanange. Cha kwanza kabisa tunawakaribisha hapa Lancaster na pia tunasema kama tunataka tujue situation ilikuwaje walipotoka nani upo walipokuwepo nyumbani kwao hadi hapa, sijui kama wametembeaje.
Oh, tumetembea sawa kabisa, hakuna chochote kile kibaya, si tumetembea sawa kabisa na tumefika salama. Kwanza tumefika hapa mapema sana, unajua tumeamka asubuhi sana, tumejiandaa, yani game kama leo ni lazima kiwake, ni lazima kuwake ba.
Okay. Okay. Yeah.
Ndio hivyo tumetembea sawa, nashukuru Mungu tumefika, na hii ndio siku yangu ya kwanza. Unaona Tupac hapa sasa hii ndio mara yangu ya kwanza Pennsylvania, so
Okay, Tupac fresh sana, nashukuru sana kwa situation na pia ningependa kujua kwa maana najua umetoka nyumbani. Matokeo kwanza ambao unayo kwa kichwa chako wewe kuhusiana na mechi ya leo yakoje?
mimi niko hapa kufunga, ni lazima tufunge bro. Hatuwezi tembea masaa 5 afu kutukuja tu. Unajua kila mtu ni kami, mwanaume ni kujiamini, na tunasikia hii timu ni kali ba, tunasikia ba mwanaume lazima kujiamini.
Okay.
Mimi naamini timu yangu, tuna neno, tuna jambo. So leo kama mwanaume na siwezi jiangusha eti tutafungwa. Mwanaume hakuwa hivyo ba. Leo kama Eagle Sport ni lazima
Na okay, na watu wangependa kujua Tupac anacheza mbele au ni kipa au vipi?
kiulike hapa. Oh, mimi nacheza mbele left back, actually nacheza left back.
Mbele. Okay. Hivi kwenye tuseme
Ba leo ni kama nitacheza namba 9 so.
okay.
Yeah.
Tuseme yani pande zote unapiga vipi?
Zote. Na Ashwa na kwa left ba nacheza.
Okay. Bwana Tupac, sijui kama ni promise gani ambayo ungetoa kwa mashabiki wa Eagle sasa hivi, yaani mashabiki wa timu yako, wewe salamu kwa timu yako.
Oh, mimi kama Tupac, salamu nitafikisha tu ni hapa, mshatujua ni tunakuja kukiwasha, so msiwe na hofu sana. Salamu ni tutarudi nyumbani na goli nzuri sana, tutatoka na huzuni na tutatoka sawa kabisa. So kama Eagle Sport, so nikizana amepata hiyo salamu fresh fresh yani.
Okay. Okay, Tupac najua umetoka nyumbani na pia labda inawezekana kocha amekudokeza kuhusiana na situation ya list ambayo ameipanga kuhusiana na mechi ya leo. Kama vile kwa upande wako wewe, mjaanza mechi bado, lakini inawezekana labda mnajua list ambayo kocha alipanga. Kama vile kwa upande wako list ambayo kocha amepanga leo, yani ikoje kwanza?
Na list iko sawa, list iko sawa na mimi nimeipendelea sana.
Okay.
So ingekuwa kama list yenye iko sawa, sometime unaona kumwambia coach, list yenye imeweka sawa haipo sawa hivi na hivi, huyu anaweza cheza fast fulani fast fulani, ba nikiona coach ameweka list kila kitu iko sawa. So nikizana tumejiandaa, tuwezi kuja kwa masaa 5 bila kujiandaa, watu wanakuja kujiandaa, si unajua ba sisi kama sisi Eagle Sport tuko tayari kuwakilisha.
Okay, Tupac, labda tungependa kujua jina la kale kocha ambaye anasimamia hii timu yako hapo.
Yeah, coach. So kwa ufupi kochi hakupata nafuu ya kukuja, so
Anaitwa nani jina?
yeah, anaitwa Bienfait, huyo ndio kocha huyo.
Okay, bien fait.
Bali tumekuja na captain, na captain mkubwa ndio amekuja hapa. So captain mkizama yuko kwenye uwanjani sasa hivi, alikuwa hapa sasa hivi, ba anaitwa
Okay. Okay.
Shikabwe, so tunamuita kama Kabwe kwa ufupi.
Okay, tukimtoa Tupac kule mbele kuna mwingine nani ambaye kama ni tishio wa Eagle?
Tishio wa Eagle pale mbele unaweza pata tishio kwa mbele unaweza pata Uche
Yeah. Yani tukimtoa, yani tuseme like yani Tupac leo hajaingia. Hata tuseme mfano, yani Tupac yani hakwenda kwenye mechi, okay?
ajangie na yani kaka ndio kuambia sijui kabisa. Wapo kila mtu anacheza namba yake, ba kama tishio mbele kuna mtu kama Dennis pale kakaangu fresh, tishio mbele kule inakuwa ni shida.
Okay.
Kuna Awilo, kuna Uche.
Vipi kuhusiana na kipa naye?
Hao.
Kipa nani?
Kipa sawa, anaitwa tuna goalkeeper wawili saa hii.
Mmoja yuko pale anaitwa Wines, yeah, fresh goalkeeper huyo.
Okay.
Goalkeeper ndio unamwamini sana, na kuna mwingine anaitwa Amani, hao ndio magolkipa wawili najua.
Yeah. Na pia nashukuru, okay, nashukuru sana kwa situation na kwa muda ambao Mr.
Yeah, hao ndio magolkipa wetu hao.
Tupac aliotenga kuhusiana na situation leo, interview kama hii kwenye Radio Henry Media. Na pia tu nitakumba tu baadaye wakienda kwenye mechi na hakikisha tutaposti ngoma yote ambayo yani tutaposti situation yote ambayo itakayokuwa, yani watakayocheza kwenye hiyo mechi. Mimi ni Ambrose, labda inawezekana Tupac ana message ambayo anaweza kaambia wadau wamsikilize.
Naitwa Tupac na sina message mingi sana ba ninachosema tu tukutane uwanjani, na nimefurahi sana kufika Pennsylvania na I mean, kusema ukweli ndio mara yangu ya kwanza kufika hapa Pennsylvania na sitadanganya ba nafurahi sana kuona, I mean, jina lako Ambrose?
Yeah, Ambrose.
I mean, pamoja sana, so tuko hapa kuwakilisha na tuko pamoja sana.
Yeah. Okay.